Fired. Roger that. Put your hands in the air.
Na kama umeshawahi kucheza drafti na ukasikia mtu anasema napeleka ngoma fulani au napeleka ngoma hii, basi mtu huyu atakuwa anajua system nzima ya mchezo huo ambao anauanza, ambapo mpinzani akiingia kwenye kopi tunasema anakuwa ameuvaa mkwambikwambi. Na kama umeshaingia kwenye mkwambikwambi, manake hapo sasa kama hauna sayansi ya kujidadavua kutoka kwenye ngoma hiyo, basi unakwenda na maji. Lakini pia kila mchezaji wa drafti ana ngoma yake pendwa au ana ngoma zake pendwa ambazo anaziamini na haziwezi kumnyima matokeo ama suluhu anapokutana na mchezaji mgumu. Zifuatazo ni baadhi ya ngoma maarufu kabisa zinazotumika kwenye mchezo wa madrafti pamoja na waanzilishi wake.
Namba 1, mchezo wa tege.
Mchezo wa tege ni system ambayo imegunduliwa na Mzee Ngapu, ambapo imejizolea umaarufu sasa, na katika kila mechi kubwa katika mashindano kunakuwa kuna tege 10, wanaziita tege za Mzee Ngapu. Mzee Ngapu mwenyewe ndiyo huyu. Na mchezo wa tege wengi wanafahamu ni ule mchezo ambao unaanzishiwa kete ya kwanza na mpinzani wako. Kwa hiyo mpinzani ataanza kete mara mbili, anaanza kete yako afu anacheza ya kwake, mwisho wa siku mnaendelea na bao sasa. Kwa hiyo yeye anakupeleka kwenye mchezo ambao ana imani yeye atapata matokeo kwa sababu anakuanzishia kete ambayo anaijua yeye itakuwa ni mbovu kwako.
Namba 2, Omari John.
Omari John au wanaita OG, imegunduliwa na jamaa anayeitwa Omari John, ambayo ni system ya kila mchezaji kucheza vyumba 7 katika michezo 14. Kwa hiyo mpinzani ataanza mechi 7, mpinzani ataanza mechi 7, jumla itakuwa ni mechi 14, ambapo sasa ukiunganisha tege na Omari John ndio unapata mechi 24 za game rasmi.
Namba 3, Samba kata mara mbili.
Na Samba kata mara mbili nao ni mchezo ambao uligunduliwa na Mangwelele, mstaafu mkubwa kabisa, legend huyu ambaye kwa sasa anaonekanika akiwa anafua vijana wengi kabisa ambao wapo kwenye tasnia ya madrafti.
Namba 4, Samba tema tema.
Na Samba tema tema, mchezo maarufu kabisa uligunduliwa na Kinyemi.
Namba 5, Kilosa.
Na wanaita Kilosa au sumu ya pandu. Ni mchezo ambao umegunduliwa na Mavumba.
Namba 6, Mabano Mixer.
Mabano Mixer ni mchezo mkali kabisa ambao uligunduliwa na marehemu Fyatuka.
Namba 7, Mkanda wa Ubongo.
Huu ni mchezo wenye nguvu sana, mchezo wa hatari kabisa ambao uligunduliwa na marehemu Juma Muchafu.
Namba 8, Samba Mbovu.
Bana, Samba Mbovu nadhani wengi tunaijua, ni kopi zuri kabisa lile, ukimjaza tula hatoki, hatoki. Bwana mgunduzi alikuwa anaitwa Kolokombo.
Namba 9, Samba Mkia.
Samba Mkia ni mchezo mzuri kabisa wa samba ule ambao umeanzishwa na Isa Mamba, Isa Meno ya Mamba, mtaalamu kabisa huyu, mpaka sasa anaendelea kukiwasha, anawasha moto kweli kweli.
Namba 10, Pasati.
Ni mchezo pendwa kabisa wa jamaa anayeitwa Shabani Mundu ambaye ndio aliupa mchezo huo jina la Pasati na umekuwa maarufu kwa jina hilo la Pasati.
Namba 11, Tege ya kujiachia.
Tege ya kujiachia, mchezo maarufu kabisa wa tege ambao umepata umaarufu na umetengenezwa na mwanasayansi Ronaldo CR7 Field Marshal, wanamuita Dilima. Na ikumbukwe kila ngoma ina sare yake. Ukitaka kuwa mchezaji mzuri, zijue ngoma nyingi na sare zake. Next time nitakupa listi ya wachezaji ambao hata wakiingizwa kwenye ngoma wana uwezo wa kuchomoka kirahisi, hata kama ngoma hiyo hawaijui. Naam.